Wengi mnafahamu mimi sikupata nafasi ya kusoma elimu ya sekondari, lakini kwa neema ya Mwenyezi Mungu, kwa kipaji ambacho Mungu alinipa cha uandishi, nilitathminiwa na TCU nikakubaliwa kusoma chuo kikuu kwa mfumo uliokuwa unaitwa RPL, Recognition of Prior Learning, na nikamaliza chuo kikuu vizuri kabisa. Nilipotaka kufanya masters chuo kikuu cha Dar es Salaam nilikataliwa, nikaambiwa huna cheti cha form 4. Na hiyo ndio imekuwa vita yangu profesa. Mimi na tushazungumza sana na dadangu Ndalichako anakumbuka vizuri sana mapambano yangu mimi na yeye bungeni, kwamba haiwezekani mtu na shahada ya kwanza TCU amenikubalia, halafu chuo kikuu anakataa nisifanye masters kwa sababu sina cheti cha form 4. Hii haiwezekani. Mnawanyima watu haki ya elimu. Kuna watu wengi nchi hii wamebuni vitu vingi. Watu wametengeneza umeme bila elimu ya sekondari. Naibu Spika, namuomba sana Profesa Mkenda aichukue kazi hii na kazi jambo hili aweze kulikamilisha. Profesa, nakuamini mno. Mimi tushazungumza mara nyingi sana kuhusu swala hili. Profesa Ndakidemi anafahamu kuna mtu mmoja kwenye taifa hili, lazima nitolee mfano. Alikuwa gardener kwenye chuo kimoja cha kilimo. Gardener akawa anatengeneza garden nzuri sana, na kwa sababu hiyo wazungu wakaona anafaa kusoma diploma, akapelekwa kusoma diploma, akamaliza best student kwa diploma kutoka gardener. Alipomaliza gardener akasema, umeweza distinction, basi kwa distinction yako tunakupeleka kusoma Uingereza. Akapelekwa Uingereza kusoma. From a gardener akaenda kufanya degree ya kwanza ya mambo ya kilimo, na degree ile akariporudi Tanzania baada ya miaka mitatu, akarudi na masters ndani ya miaka mitatu. Alipofika Tanzania, Tanzania yangu, nchi yangu inayothamini cheti cha form 4, alipotaka kufanya masters akaambiwa huwezi kufanya masters una cheti cha form 4. Huyu mtu yupo, naibu spika, ukitaka nikuletee na kuletea, na Profesa Ndakidemi yuko wewe shahidi yangu. Ikabidi aache kufundisha aende akasome QT. Tanzania, Profesa Mkenda akaenda kusoma QT miaka miwili, alipopata cha form 4 ndo akafanya PhD na leo ni professor, the best professor in the country. Mimi binafsi, naibu spika, siko tayari na nimesema sitashika shilingi, na kuomba sana Waziri Profesa Mkenda, hili jambo ni la kisheria, lete sheria bungeni tubadilishe ili Watanzania wapate nafasi ya kusoma. Lete sheria bungeni. Baada ya kengele kwanza kulia, sasa nitoe mchango wangu na mambo mawili tu, Mheshimiwa Naibu Spika, mawili tu. La kwanza, medium of instruction, lugha ya kufundishia. Kwa muda mrefu sana nchi yangu imevutana, tufundishe kwa Kiswahili, tufundishe kwa Kiingereza, kwa Kiswahili tufundishe kwa Kiingereza. Mavutano huu mpaka lini, Profesa? Ni wakati wa kufanya maamuzi. Mtu mwanangu anasoma darasa la kwanza kwa Kiswahili mpaka darasa la saba kwa Kiswahili, akienda form 1 anaanza kwa Kiingereza. Ile transition ya kutoka Kiswahili kwenda kwenye Kiingereza, tunapoteza watoto wengi wenye akili. Form 1 atakuwa anajifunza Kiingereza, form 2 anajifunza Kiingereza, form 3 kaanza kuelewa Kiingereza kidogo, mtihani wa form 4 umefika, anafuata division 0. Na Mheshimiwa Waziri, nakuomba sana, na mimi nawaomba sana waheshimiwa wabunge, kwa umoja wetu tuamueni, tunataka tufundishe Kiingereza, tufundishe Kiswahili, tufundishe Kiingereza, tufundishe Kiswahili, Kiingereza. Mheshimiwa Spika, naomba hili nisiliseme, ni muombe Mheshimiwa Waziri afanye utafiti, aje na majibu ya watu wanatakiwa wafundishwe kwa lugha. Tuwe na lugha ya kufundishia, tuwasaidie watoto wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, la pili ni swala zima la mitaala. Mitaala ya elimu limezungumziwa. Mheshimiwa Spika, dunia inakwenda kwenye fourth industrial revolution, mapinduzi ya nne ya viwanda. Lazima mitaala yetu ireflect kule tunakoelekea. Hatuwezi kuendelea kuwafundisha watoto wetu kwa mambo ya second industrial revolution, kwa mambo ya third industrial revolution. Hatuwezi kufanikiwa. Watoto wetu watakapofika mapinduzi ya nne ya viwanda, hatuwezi kuendelea kuwafundisha watoto wetu watakapoingia kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda, ambapo kutakuwa na mambo ya artificial intelligence, intelligentsia ya bandia, niseme hivyo, Mambo ya 5G technology, mambo ya cloud computing. Lazima tuandae watoto wetu, tuanze kuwafundisha toka primary schools. Kuna shida gani kumfundisha mwanangu coding? Kuna shida gani kumfundisha mwanangu coding akiwa primary school? Kuna shida gani? Hatutaki kufanya maamuzi, matokeo yake shule za binafsi watoto wanaandaliwa. Huko mbele tunaandaa matabaka ya watu wawili. Watoto wenu hapa watakuwa na nafasi kuliko watoto walioko vijijini. Hatutaki Tanzania ya aina hiyo. Tunataka Tanzania yenye usawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, naomba wakati wa maandalizi ya mtaala huu tufikirie sana kuwapa watoto wetu elimu ya kompyuta toka shule ya msingi. Walimu tunao, hatuna sababu yoyote ile ya kuacha kufundisha watoto wetu. La tatu, Mheshimiwa Spika, ni swala la maslahi ya walimu. Ukitaka kufanikiwa kwenye elimu, mfurahishe mwalimu. Basi walimu ni lazima wawe na furaha katika nchi yetu. Najua mnanisikiliza. Walimu wanaouza visheti, walimu wanao
Asante Mheshimiwa Shigongo, kipengele ya pili.